Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady. Kupitia akaunti yake ya Snapchat bwana, Zari ameweza kuzungumza na mashabiki zake, hasa wale maheta ambao wanaenda kwenye peji yake ya Instagram, ya TikTok au ya Facebook au ya Snapchat penyewe, alafu anaanza kumwambia kuwa asifanye vile vitu ambavyo yeye anavifanya kwa sababu yuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa mfano akasema kwamba anaweza akaposti posti yake anasikiliza wimbo resei wa Diamond Platnumz au wa mtu mwingine huko, nyimbo za kidunia zile, lakini watu wanakuja pale na kuanza kumshambulia kwamba bwana, wacha kusikiliza nyimbo kama hizo, tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, kitu ambacho Zari Boss Lady ameweza kukikemea na kusema wewe ambaye unaniambia mimi niache kufanya vitu fulani kwa sababu tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, wewe umefikaje kwenye peji yangu mimi? Kwa nini usifanye yale mambo ambayo yanapaswa kufanywa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ambayo unanisisitiza mimi niyafanye? Kwa nini wewe usiyafanye? Uko vipi kwenye mitandao ya kijamii? Kwa nini upo kwenye mitandao ya kijamii? Unaniambia mimi nikasome Quran, kwa nini wewe usiende kusoma? Umefuata nini kwenye peji yangu? Amezungumza vitu vingi sana. Mimi nadhani tumsikilize Zari Boss Lady akizungumza.
Assalamu alaikum, my Muslim brothers and sisters. Abasiraamu abamu kumwe mukisusa. Now for Assalamu alaikum, my Muslim brothers and sisters. Abasiraamu abamu kumwe mukisusa. Now for real, mukisusa. And I'm saying that because olina kuweereza DM, right? And they're like, oh, it's the month of Ramadan, you're not supposed to be listening to real. Mukisusa to such music. You're supposed to be, like reciting the Quran, listening to such music is so haram. Okay, to such music, fair enough. The question is, what are you doing in the social media streets, scrolling through things, listening to the same music? Fair enough. The question is, what are you doing in the social media streets, scrolling through things, listening to the same music that I, the sinner, is put in my video or has put in my video? What are you doing in the socials if you are telling me I'm supposed to be sitting in one place that I, the sinner, is put in my video or has put in my video? What are you doing in the socials if you are telling me I'm supposed to be sitting in one place that just reciting the Quran? What are you doing on the socials? Allah said he is the only just person in a position, the only one in a position to judge. And just because you're sitting there praying 5 times a day does not make you the holiest person in a position, the only one in a position to judge. And just because you're sitting there praying 5 times a day does not make you the holiest. You know why? There's other things that you're doing that are not right. Oyinza okuba olina omutima omubi, oyisa bubi abantu, olina effitina, olina ensaalwa, olina, the holiest. So you cannot tell me what am I doing on the socials, but you are on the socials, literally scrolling through stuff, seeing a lot of haram videos, listening to a lot of haram songs. Why are you not sitting down just doing the Quran recitation? Which is so sad. Video. Oh, you're not supposed to, you're not supposed to. Why are you here? Why are you here, honey? Oh, ebintu by'eddiini sibimanyi kinene. My dad used to send me to madrasa and I hated it. I don't want to lie, I hated madrasa like nobody's business. I learned how to pray. That was a must. Growing up in an Islamic home, like way back, that was like a must. I learned madrasa like nobody's business. How to pray. I know how to pray. Even if I don't pray like 5 times a day, honestly, I know how to pray. Naye abasiraamu how to pray. Naamu ate ekisibo bwe kituuka mwefuula nnyo nti ye mmwe kati.
Bali, abasembayo ku nsi, like ye mulaamu ate ekisibo mwe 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 mwe. Tulina ebintu bingi bye tukola nga tetumanyi nti tubikola ate mu bukyamu. Naye gwe n'olowooza olw'okuba nze neebikkirira akaka mwe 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 mwe. Aya buli lunaku olw'okuba weebikkirira gwe asinga empisa ku nsi kuno. Abawala abambala obukaaya abo abamu ku mmwe mbamanyi. Bamanyi. I'm not even gonna go there. Naye mu bukaayo omuwala wa Haji bambi ba muwala wa Haji ki? Obukaayo omwo ebiri omwo. Wabula ebintu by'eddiini bino nze mundeke muve mu Snapchat omwo ebiri omwo. Snapchat zange okumulira ate bateekako lashes, ate buno bu strip lash, kano ka strip oteekako buteesi nakagulu n'okaggyako n'okuba esswala ku makya n'okazzaako. Snapchat zange okumulira n'oyambala n'ogenda. Ate Quran siraba nko ng'egambye olw'okuba musaala, I mean olw'okuba tusiiba tufulume ng'ennyumba nga tulabika bubi. Era otuuka ewaka zino lash n'oyambala n'ogeza eno strip si single we kati n'okaggyako n'osaala. Mwefuula nnyo nti mmwe ye mmwe. Sigamba nti tetwagala eno strip tugambako. Don't come to me telling me to recite the Quran. I'm not supposed to be listening to this music, but you are on social media doing the exact same thing. You're not reciting the Quran. So twali Medina ne Mecca, right? And then there was these other people in my DMs. Nali sibikula DM eza especially eza Snapchat, Facebook yo sirina na message.
We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.